Rais wa zamani wa Brazil Jair Bolsonaro amehukumiwa kifungo cha miaka 27 na miezi 3 jela baada ya kupatikana na hatia ya kupanga mapinduzi ya kijeshi. Jopo la majaji watano wa mahakama ya juu ya Brazil ilitoa hukumu hiyo saa chache tu baada ya kumkuta na hatia. Majaji hao walisema alipatikana na hatia ya kuongoza njama ya kumwezesha kubaki madarakani baada ya kushindwa kwenye uchaguzi wa mwaka 2022 baada ya mpinzani wake wa mrengo wa kushoto Luiz Inacio Lula da Silva kushinda urais. Majaji wanne walimpata na hatia huku mmoja akipiga kura ya kupinga kuwa na hatia. Mawakili wa Bolsonaro wamesema hukumu hiyo ni kubwa mno, isivyostahili na isiyo ya kawaida, na wanapanga kukata rufaa. Jopo hilo pia limempiga marufuku kugombea nafasi yoyote ya umma hadi mwaka 2033. Bolsonaro ambaye amewekwa chini ya kifungo cha nyumbani kwa kuhofiwa anaweza kutoroka hakuhudhuria awamu ya mwisho ya kesi yake. Awali alisema kesi hiyo imelenga kumzuia kugombea urais mwaka 2026 ingawa tayari alikuwa amepigwa marufuku kugombea nafasi yoyote ya umma kwa makosa mengine. Pia ameita kesi hiyo ni uchawi. Kauli zake zimewahi kuungwa mkono na rais wa Marekani Donald Trump ambaye aliwekea ushuru wa asilimia 50 kwa bidhaa za Brazil akisema ni adhabu kwa mashtaka dhidi ya Bolsonaro. Baada ya hukumu hiyo kutolewa, Trump alisema ameshangazwa sana na akalinganisha hali hiyo na aliyoita ni sawa kabisa na kilichowahi kumkuta yeye, na akasema hakikuwahi kufanikiwa hata kidogo. Marco Rubio, waziri wa mambo ya nje wa Marekani, alisema mahakama ya juu ya Brazil imeamua kwa njia isiyo ya haki kumfunga rais wa zamani Bolsonaro na kutishia kuchukua hatua kali dhidi ya hukumu hiyo aliyoita uchawi. Nayo wizara ya mambo ya nje ya Brazil ilijibu mara moja kupitia mtandao wa X ikisema vitisho kama alivyotoa leo waziri wa mambo ya nje wa Marekani Marco Rubio katika taarifa inayoshambulia mamlaka ya Brazil na kupuuza ukweli na ushahidi uliopo havitaifanya demokrasia yetu kutishwa. Bolsonaro ambaye ana umri wa miaka 70 sasa anakabiliwa na uwezekano wa kutumia maisha yake yote gerezani. Mawakili wake wanatarajia kuomba aendelee kuwa chini ya kifungo cha nyumbani badala ya kutupwa jela na pia kuomba hukumu ipunguzwe. Wanasema pia watakata rufaa dhidi ya hukumu hiyo, ingawa wataalamu wa sheria wanasema inaweza kuwa vigumu, kwani mara nyingi rufaa inaruhusiwa ikiwa majaji wawili kati ya watano walipiga kura ya kumtakasa, lakini hapa ni jaji mmoja pekee alipiga kura ya kumtakasa Bolsonaro. Bolsonaro alipatikana na hatia ya makosa matano yote yanahusiana na jaribio lake la kubaki madarakani baada ya kushindwa kwenye uchaguzi wa mwaka 2022. Waendesha mashtaka walisema alianza kupanga njama muda mrefu kabla, akipendekeza mapinduzi kwa makamanda wa jeshi na kupandikiza hofu zisizo za msingi kuhusu mfumo wa uchaguzi. Walisema pia alijua mpango wa kumuua Lula da Silva na mgombea mwenza wake wa urais pamoja na jaji mmoja wa mahakama ya juu. Majaji walipata kuwa aliongoza njama hiyo na wakawapata na hatia washirika wake saba, wakiwamo maafisa waandamizi wa kijeshi. Miongoni mwao ni mawaziri wawili wa ulinzi, mkuu wa zamani wa ujasusi na waziri wa zamani wa usalama. Ingawa njama hiyo ilishindwa kupata uungwaji mkono wa kutosha kutoka jeshi, ilifika kilele kwa wafuasi wa Bolsonaro kuvamia majengo ya serikali tarehe 8 Januari mwaka 2023. Zaidi ya watu 1500 walikamatwa baada ya hali kudhibitiwa haraka. Kwa mujibu wa Alexandre de Moraes, jaji aliyesimamia kesi, Brazil ilikuwa karibu kurejea kwenye utawala wa kijeshi. Anasema, tunazidi kusahau kwamba Brazil ilikuwa karibu kurudi kwenye utawala wa kijeshi wa miaka 20 kwa sababu kundi la kihalifu la kisiasa halikujua kupokea matokeo ya kushindwa. Historia ya hivi karibuni ya Brazil na miongo ya utawala wa kijeshi ilitajwa pia na Carmen Lucia, jaji pekee mwanamke kwenye jopo hilo aliyepiga kura ya tatu ya kumtia hatiani Bolsonaro. Alilinganisha jaribio la mapinduzi na virusi ambavyo vikipuuzwa vinaweza kuiua jamii. Sauti pekee ya upinzani kwenye jopo la majaji watano ilikuwa ya Luiz Fux ambaye alitoa hotuba ya saa 11 akisema mashtaka dhidi ya Bolsonaro hayakuwa na msingi na alipiga kura ya kumtakasa. Lakini hata hivyo pingamizi lake halikufua dafu, kwani siku ya jana Alhamisi, Carmen Lucia alisisitiza kuwa demokrasia ya Brazil ilikuwa hatarini na akaonya kwamba hakuna kinga dhidi ya utawala wa kiimla. Hii ni Msasa Media. Kwenye mitandao yote ya kijamii tunatumia Msasa Online. Usisahau kutufollow, kulike, kushare, pia usisahau kucomment. Msasa kisasa zaidi.